E bana, haipingwi kuwa hii ni channel pekee ambayo pia inakusogezea exclusive na mastori yote ya mjini eh. Fahamu hilo, kama ulikuwa hujui basi chukua hiyo. Najua kama unajua basi msanue mshikaji wako bwana eh. Bana, hii ni Carrymastory TV. Karibu mtazamaji popote pale ulipo, ukiendelea kuchillax home. Fahamu pia issue ya corona imekuwa imetake over sana sasa hivi eh. Usisahau kitu kinaitwa sanitizer. Sanitizer kidogo. Si unajua vitu kama hivi ni muhimu kidogo, mtakiwa ulizie kama hivi. Sanitizer kidogo. Na vile vile usisahau kunawa mikono eh. Bana, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Naposema kwa maana kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa, namaanisha kwamba bana, ndoa ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa muda mrefu sasa hivi mambo yamekamilika, yamekamilika. Bana, mmoja kati ya actress wa Bongo Movie namzungumzia Rose Ndauka. Rose Ndauka ni moja kati ya watu ambao ni moja kati ya kina dada ambao pia mambo yake huwaga ni ya chini chini sana eh. Nakumbuka vizuri sana siku za nyuma zilizopita eh. Siku za nyuma zilizopita ilikuwa ni tarehe 20 Machi 2020 mwaka huu huu tu ambapo Rose Ndauka ali post kwenye mitandao ya kijamii na stories zisambaa sana kwa asilimia kubwa kwamba amevishwa pete ya uchumba, au sio bwana eh? Nakumbuka Rose Ndauka ni moja kati ya kina dada ambaye pia mambo yake huwa ni ya chini chini na mahusiano yake huwa ni private sana. Huwezi kumkuta anaweka vitu hivi waziwazi eh? Huwezi kukuta na mposti mpenzi wake, huwezi kukuta vitu fulani ambavyo anaviweka public, kama tofauti na wasanii ambao pia tumewazoea. Before Rose Ndauka tunafahamu alikuwa na mzazi mwenzake, namzungumzia Chiwaman. Chiwaman ni mfanyabiashara na Chiwaman walizaa mtoto mmoja tu na Rose Ndauka, na mwisho wa siku walikuja kuachana. Lakini pia huwezi kumkuta Rose Ndauka amezungumzia kitu gani ambacho kilitokea wakaachana na mme wake, I mean mzazi mwenzake ambaye pia ni Chiwaman. Lakini pia tarehe 20 Machi mwaka huu wa 2020 Rose Ndauka aliposti picha akionyesha ni jinsi gani ambavyo wanasherehekea kitu ambacho pia ni kitendo cha kwanza kabisa ambacho pia kinapelekea kufunga ndoa na mtu wake. Na by the way pia kama ulikuwa hujui nani ambaye pia Rose Ndauka alimvisha pete ya uchumba, jamaa anaitwa Hafifi Mkongwa. Huyu ni mfanyabiashara maarufu. Fahamu pia Rose Ndauka na Hafifi ni watu ambao walikuwa ni wakaribu sana, walikuwa na share mambo mengi, walikuwa na sometimes wana share kwenye biashara. Na tunafahamu pia Rose Ndauka ni mfanyabiashara na biashara zake nyingi ambazo anazifanya ni CEO wa Connection House of Beauty. House of Beauty ni yeye anajihusisha na mambo ya biashara ya saloon, ana saluni ya kiume na ana saluni ya kike vile vile, au sio? Na fahamu pia Hafifi naye ni mfanyabiashara pia, jamaa ni mfanyabiashara wa biashara mbalimbali, na kama unavyojua pia mji huu huwa una mambo mengi sana na watu wanakuwa na biashara tofauti tofauti. Hafifi naye anajihusisha na biashara na walikuwa wana share sometimes na biashara zao na vitu kama hivyo, au sio? Sasa tarehe 20 ya mwezi Machi 2020 waliovishana pete na tuka break kidogo hapa katikati, au sio? Yes, bana, kama nilivyokusanua muda sio mrefu ni kwamba Hafifi na Rose Ndauka ni wafanyabiashara, wanashare biashara na Rose Ndauka anafanya biashara ya saluni, au sio bwana eh? Na saluni ambayo inaitwa Connection House of Beauty. Nafahamu pia kwamba Hafifi ni mfanyabiashara ambaye pia wanashare kidogo na mpenzi wake, kwa maana kwamba sasa hivi tunaweza kumuita mme wake, ambapo wana saluni inaitwa Connection Unisex. Same time pia saluni nyingine inaitwa Connection Barber Shop, saluni ya kiume ambayo iko hapo hapo kwa Rose Ndauka. By the way pia ni Afrika sana pale. Leo rasmi kabisa Rose Ndauka na Hafifi wameidhinisha kwamba wao sasa hivi ni wanandoa, na tuliona tu walivishana pete ya ndoa na then mwisho wa siku akawa amebreak kidogo. Na unafahamu pia Rose Ndauka kama nilivyokusema muda sio mrefu ni sio mtu ambaye pia anaonyesha mambo yake hadharani, na tangu ameachana na Chiwaman hakuwahi kuposti chochote kuhusiana na mahusiano yake, na hakuwahi kuzungumza chochote kwamba yeye ana date na nani. Na Hafifi na Rose walikuwa wanaonyesha kwamba tu kama ni business partner, hawakuwahi hata siku moja kuweka wazi kwamba wao wana mahusiano ya kimapenzi na wao kama ni watu ambao wako kwenye relationship na vitu kama hivyo, au sio? Yes bwana.
Mimi na imani kabisa Rose ameamua kufunga ndoa hii kwa mazingira ambayo pia ni ya kimya kimya, kwa namna fulani, labda maybe ni kutokana na hili janga la corona, lakini pia another side pia huwezi jua Rose alikuwa anaepuka nini. Je, ni mafisi, watu ambao pia wazee wa kunyapia nyapia kidogo, au sio bana? Tunajua Hafifi ni mfanyabiashara na tunafahamu pia Rose naye ni mfanyabiashara. Maybe kuna watu ambao kwa namna moja ama nyingine huwa wanamuinda Rose, wengine wanamuinda Hafifi. Watu hawapendi kuona mazingira fulani ambao watu labda wako kwenye mahusiano. Kuna wale watu wanapenda kusema kwamba mtaachana tu, na I think pia Rose wakati mwingine labda alikuwa posti vitu vyake hivi, hataki kuona watu wanaombea mabalaa, hawapendi kuona watu wanaombea kitu gani ambacho kitatokea. Si unajua watu waga hawapendi maendeleo ya watu, eh? Watu hawapendi kabisa kuona watu maisha yao yanaenda yamesimama, na I think pia Rose kitu hiki ambacho ameamua kukifanya, ameamua kufanya kimya kimya, na tumezoea kusikia kuona pia wakati mwingine watu wa Bongo Movie hawaolewi au watu wa Bongo Movie hawaowi. Umeona sasa, yani watu hawapendi kuona watu wenye maendeleo. I think pia hata safari hii na yale maswali mengi ambayo pia tulikuwa tunayauliza, maswali mengi ambayo tulikuwa tunayaona, labda pia tunaweza kumuona dada yetu Elizabeth Michael Lulu, labda kwa namna moja ama nyingine naye ataenda kufunga ndoa na Majizo. Maana watu wanasubiri, wanakuwa wanaulizana mara nyingi nyingi sana. Rose kaishaolewa tayari. Sasa mwisho wa siku tutakuja kuona pia Elizabeth Michael Lulu naye anakwenda kufunga ndoa. Sasa hiyo ni break news na hii ni story kubwa ambayo pia imetrend sana sana tu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ndoa ya Rose Ndauka na mpenzi wake Afifi ambaye pia amefunga naye ndoa siku ya leo. Yaani hii ni ya leo leo ya moto. So umeona eh? Yes. Acha nicheke bwana. Unafahamu pia pamoja na upande huu wa Rose Ndauka kufunga ndoa na mpenzi wake Afifi, wakienjoy wakacelebrate ndoa yao, wakienjoy na mazingira ambayo pia kwa namna fulani ambao wanaenda kujenga mwili mmoja. Bana, another side kwenye Instagram jana bwana, mida ya usiku kilinuka. Yaani ninaposema kimenuka ni kilinuka kweli kweli. Fahamu pia Gigy Money, msanii wa Bongo Flava, ni mmoja kati ya dada ambaye pia alikuwa akijihusisha kimapenzi na Nigeria mmoja ambaye pia jina lake anaitwa Hanchi Uncho. Hanchi Uncho si unamjua eh? Yule mwenye mandevu ndevu, walikuwa na role pamoja na Gigy Money popote alipokuwa Gigy bwana walikuwa pamoja. Yaani mahaba alikuwa yote, mahaba ya kupostiana kwenye mitandao ya kijamii, mambo yakawa mengi na nini, na hata pia siku ya wanawake duniani pale iliandaliwa na Wasafi. Hanchi Uncho alikuwa close kabisa na mpenzi wake Gigy. Sasa jana usiku bwana kilinuka. Baada ya yule Mnigeria kujisnapu na kuposti kwenye status yake na kudai kwamba Gigy kamfukuza, kamtupia vilago vyake na mwisho wa siku amegombana na mama yake Gigy. Umeona eh? Yule Hanchi Uncho alionekana kama amepanic. Unafahamu pia Hanchi Uncho ni moja kati ya watu ambao pia huaga ni wa kimya, sio mtu wa kuongeongea sana, na mimi sijawahi kumuona hata siku moja anaongea ongea, unajua zile, na alivyokuwa na Gigy hata sometimes wakati mwingine alikuwa ni mtu fulani wa kukaa kimya, huwezi kumkuta anaongeongea. Umeona sasa? Sasa jana usiku bwana alipost kwenye Instagram na moja kati ya video clip ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba amefukuzwa na Gigy Money, yani jamaa anajipanga kurudi nyumbani kwao. Sasa mpaka sasa hivi hatujui yuko wapi, lakini mwisho wa siku Gigy alikuja kwenye Insta live yake na kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na Hanchi Uncho. Hanchi Uncho bwana, inasadikika kwa mujibu wa Gigy kwamba Hanchi ni mtu fulani ambaye ni mkorofi sana, ana wivu, umeona eh? Wakati mwingine hata pia kwa mujibu wa Gigy ni kwamba ni mtu ambaye hapendi kufanya kazi. Gigy alikuwa anamlea, Gigy anamfanya aendelee kusurvive mjini. Hata mwisho wa siku pia alimlipia visa kuja kukaa hapa Bongo. Umeona? Sasa jana bana Gigy wakati amerudi nyumbani, alikuja wakati amerudi nyumbani akamuuliza ulikuwa wapi? Kitu ambacho pia kilimshangaza pia Gigy, akamind, na mwisho wa siku pia jamaa akaanza kumpa mtiti, alichezea sana vitasa kutoka kwa Hanchi Uncho, lakini pia ilipelekea pia Gigy kuvunjiwa simu yake kwenye IG yake Insta live pale. Gigy alionekana akionyesha simu yake kwamba amevunjiwa simu yake, ni iPhone ambayo ina macho matatu, imepasuliwa sana kule nyuma. Umeona bwana, kitu ambacho pia Hanchi Uncho another side Hanchi anaweza kawa anajutia kutokana na situation ambayo pia amemuonyeshea Gigy. Gigy unajua mpaka imefikia pala anaongea, ujue limemfika hapa, limemfika hapa hivi. Limemfika hapa.
Sasa Hanchi Huncho mshikaji wangu sasa hivi si uko wapi bwana? Inabidi urudi kumuomba msamaha Gigi. Yaani Gigi bana, kitu ambacho pia kimemuumiza sana sana mpaka kumtimua Hanchi Huncho ni jinsi ambavyo pia Hanchi alimchezesha vitasa Gigi, na kitu kikubwa zaidi ambacho pia Gigi alikuwa na mind sana siku ya jana ni vile ambavyo pia Hanchi alikuwa alimind mama yake. Unajua mama yake Gigi mpaka ikafikia pahala ameenda nyumbani, alitaka kujua kitu gani ambacho kinaendelea, na jamaa hakutaka kabisa kuzungumza kitu chochote ambacho kinaendelea kuhusiana na Gigi na Hanchi. Na fahamu pia, I think pia mamake Gigi alienda kwa Gigi, ni jinsi ambavyo pia Gigi alichezea kichapo mpaka akamvunjia simu kama nilivyokusanua muda sio mrefu, na uliona pale ikionyesha video clip akijisnap Hanchi kama ana mind kanifukuza, Watanzania mjue kwamba amenifukuza, kanitupia mabegi yangu, nimekaa na huyu mwanamke kwa muda mrefu, anafikiria anavumilia mambo mengi. Sasa Gigi naye akaja na kwake kwenye Insta live pale, au sio? Bana, unalikumbuka penzi la Barnaba Classic na Mama Steve? By the way, liliota mbawa lile, tunakumbuka kipindi kile liliota mbawa. Sasa kitu ambacho pia kimenishangaza zaidi, Barnaba na Mama Steve sio waliachana achana vipi? Unajua, na walikuwa ni moja kati ya watu ambao ni kapo bora kabisa kipindi hicho, na by the way pia walianza mapenzi miaka hiyo tangu 2012, na by the way walibarikiwa pia kupata mtoto ambapo aliitwa Steve, au sio? Sasa kitu ambacho pia kilikuwa kinazungumzwa, Barnaba alikuwa ni mtu ambaye anaonekana hajatulia, na last time pia tulifanya interview na Barnaba hapa hapa kupitia Carrymastory TV, tukamuuliza kuhusiana na kwa nini aliachana na Mama Steve, kitu gani kilipelekea na Mama Steve, akasema ni mambo ya familia, hawezi kuyazungumzia. Sasa today leo bwana, tunakusogezea hii hapa nyingine ambayo pia imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Mama Steve. Jina lake pia kwenye Instagram yake anaitwa Zunamela. Sasa Zunamela bana amefunga ndoa na jamaa mmoja anaitwa Brown ambaye mimi na yeye tulikuwa tumjui kabisa. By the way pia nakumbuka alikuwa ni last time niwahi kumuona tu mara moja Mama Steve amempost kwenye IG yake, na mwisho wa siku hakuwahi kutokea kitu chochote ambacho kinaendelea kuhusiana na hili ambalo pia sasa hivi limetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Barnaba, Mama Steve ameolewa. Utampigia simu kumjulia hali mtoto, lakini pia inategemea na maelewano kati yao, kati ya Mama Steve na Brown mwenyewe na Brown na Barnaba, au sio? Sasa hivi bwana, hii ni ndoa nyingine ambayo pia inasambaa sana kupitia mitandao ya kijamii kutoka Mama Steve na Brown. Na sasa je, mtoto atakuwa upande upi? Atalelewa kwenye ndoa mpya au Barnaba atamchukua kabisa kwa ajili ya kuendelea kuishi naye? Hii ni moja kati ya story ambayo pia imesambaa sana kupitia mitandao ya kijamii na za kunyapia nyapia mastori makubwa ambayo pia na trend sana kupitia mitandao ya kijamii. Barnaba, Mama Steve, bye bye. Bye bye. Ndio hivyo tayari mambo yaishakuwa. Tafanyaje sasa? Yes, bana, hizo ndio story kubwa ambazo zimemake headline sana kwenye mitandao ya kijamii, maumbeombea yote ambayo pia yamesambaa kwa asilimia kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Bana, mimi naitwa Roger, kwenye Instagram yangu nifuate pale Roger Mastory, andika RODGER Mastory ya Y mwishoni kabisa, then you follow me, I follow back. Tutakuwa tuna chat DM na nini na vitu kama hivyo. Sasa usisahau kumfollow cameraman wangu anaitwa Brotherhood_255, Brotherhood_255 Instagram pale, mfollow mshikaji wangu uweze kupata madini yote ambayo pia yanasogea hapa hapa, au sio bana? Bana, usisahau vile vile Carrymastory TV kwenye Instagram. Bana, next time pia tutakusogezea story nyingine ambayo pia itakuwa na trend sana kupitia mitandao ya kijamii. Until next time, tutakuwa pamoja kukusogezea umbea wote ambao unasambaa kupitia mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Bana, usisahau bana, corona hatari. Sahau sanitizer mzee wangu. Sanitizer kidogo. Si unajua mambo yetu nini, tunapokuwa tunapiga interview tunatia sanitizer kidogo ili mambo mengine yaweze kuendelea. Pamoja sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.